Matokeo ya uchunguzi wa awali, waliouawa walikuwa sehemu ya mauaji yaliyokuwa yanafanywa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa raia. MONUSCO imeongeza kwamba wanaume 102, wanawake 17 na watoto 12 waliuawa kwa risasi za moto. Umoja wa Mataifa unasema watu 8 walijeruhiwa kwa risasi na 60 kutekwa nyara, huku karibuni wanawake 22 na wasichana 8 walikuwa wamebakwa. Mamlaka mjini Kinshasa zilikuwa zinasema watu takriban 300 wote walikuwa ni raia waliofariki dunia katika mashambulizi ya M23 katika kijiji cha Kishishe katika mkoa wa Mashariki mwa Kivu Kaskazini. M23 ilikuwa imekataa kuhusika na mauaji hayo. Kwingineko, Rais wa China Xi Jinping leo amekutana na mfalme wa Saudi Arabia na mwanamfalme mwenye nguvu nchini humo Mohammed bin Salman katika ziara iliyoonyesha nguvu ya China katika ulimwengu wa Kiarabu na kushutumiwa na Marekani. Kulingana na vyombo vya habari Saudi Arabia, makubaliano ya takriban dola bilioni 30 yatatiwa saini baina ya viongozi hao leo. Hayo yanafanyika wakati ambapo China inajaribu kuinua uchumi wake uliodorora kutokana na janga la Uviko 19. Saudi Arabia ambayo kwa muda mrefu imekuwa na urafiki na Marekani inajaribu kutanua miungano yake na kiuchumi na kisiasa. Viongozi wa Kiarabu pia wameanza kukusanyika mjini Riyadh kuelekea mkutano wa kilele cha Xi ambaye ndiye kiongozi wa nchi yenye uchumi wa pili mkubwa zaidi duniani, ambaye atafanya mazungumzo ya kando ya Baraza la Ushirikiano la Ghuba lenye wanachama 6 kabla ya kuondoka hapo kesho Ijumaa. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi washiriki luteka za kimbinu nchini Belarusi. Urusi imesema leo kuwa vikosi vyake vilikuwa vinashiriki luteka kambini nchini Belarusi, huku kukiwa na hofu kwamba Moscow inashinikiza mshirika wake huyo kujihusisha zaidi katika vita ya Ukraini. Belarusi imesema haitaingia vita vya Ukraini, lakini huko nyuma Rais Alexander Lukashenko aliamuru wanajeshi kupelekwa pamoja na vikosi vya Urusi karibu na mpaka wa Ukraini. Alitoa sababu za vitisho kutoka Kiev na mataifa ya Magharibi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa kuwa wanajeshi katika wilaya ya kijeshi ya Magharibi mazoezi ya mapambano makali pamoja na wenzao wa Belarusi, na kuongeza kuwa mazoezi hayo yanafanyika mchana na usiku. Rais wa Urusi Vladimir Putin alituma vikosi nchini Ukraine Februari 24 katika kile kilichoitwa operesheni maalum ya kijeshi na kusababisha mzozo mbaya zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili duniani. Abdalla Hamza, Mlimani TV, Elimu.